Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Hakuna mwingine kama Mungu wetu, hajakuwepo hata kuwepo tena hata milele. Mtoto wa Mungu, nina furaha sana ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake zinazodumu na kwa neema tu, ili aweze kunipa kibali niione siku ya leo, nawe aweze kupa kibali ione siku ya leo, au mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Sio ujanja tumetumia, sio akili, sio cheo tungeweza kutumia, na hata sio fedha mimi na wewe tungeweza kutumia ili tuweze kuongeza siku ya leo au tuweze kuifikia saa hii. Maana kuna wengi waliokuwa na fedha, kuna wengi walikuwa na cheo kikubwa, lakini katika muda na saa hii tayari wameshabadilisha majina yao, wanaitwa marehemu. Na sio kwamba alikuwa ametenda maovu tuzidi, lakini yote natenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana njoo tuende kumwambia Mungu, hakuna mwingine kama Mungu wetu, hakuna Mungu wenye rehema kama Mungu wetu. Tuende mbele zake tumwambie asante Mungu, wewe ni Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunasema kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wetu. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi na tunakuheshimu. Uongezeke Baba yetu, nasi tupungue. Uinuliwe juu, nasi tushuke. Maana tumeona fadhili zako, tumeona upendo wako, tumeona Baba ukitulinda. Kulala kuamuka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Na ndio maana Baba tunakuja mbele zako, mimi pamoja na msikilizaji wangu, ili tuweze kunyenyekea chini ya msalaba wako kwa kuomba rehema. Bwana, tunaomba katurehemu, katusafishe, tutakase kwa damu yako ya thamani. Nauleta moyo wangu binafsi Bwana, nipeleleze, maana unanifahamu. Unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unayajua mawazo yangu, unaijua hudumu uliyoweka ndani yangu, unajua fikiria zangu, mtazamo wangu. Unikague mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama ungetaka niajibike, basi naomba nioshe, nitakase, nirehemu, nisafishe, nifinyange, niumbie moyo mpya unaofanana na moyo wako, ili Ibilisi asipate nafasi ya kunishitaki, ili nipate nafasi ya kumshitaki kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa damu yako ya thamani, damu yako inayoosha na kusafisha. Ninakisogelea kijito cha utakaso. Asante Bwana Yesu, asante. Na ndio maana katika muda na saa hii Baba, nina jambo moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutenda mema, nifundishe kushika njia yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimulete msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha na anguka kifudifudi akiomba rehema. Bwana Yesu ameelewa, amesogelea kiti cha toba, amekubali kufanya toba na msamaha, amesogelea kiti cha rehema, amesikitika, ameiona dhambi yake ikaandamana naye kila mara, kila dakika, kila saa, na ndio maana ameamuru ila ukabisa maisha, ameamuru kubadilika, ameamuru muoshe na umtakase, umumbie moyo mpya, ili naye awe kiumbe kipya, na maombi yake aweze kupata kibali mbele zako. E Mungu, usimwachilie kamwe, muoshe, mtakase, msafishe, muoshe kwa damu yako ya thamani. Amesogelea bomba ambayo inatiririka masaa 24 kwa 24, akiomba umuoshe na usafishe moyo wake, na umupe kibali kamili, na maombi yake aweze kupata kibali, maana aweze ustahili kuja mbele zako. Asante Mungu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kutimiza huduma yako. Basi ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, hekima yako, achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, aratibu msikilizaji wangu.
Awe kiongozi. Nyunyuzia midomo yangu ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie kama chombo, neno lako nisiongeze wala nisipunguze. Nipe niseme kama vile umekusudia. Mimi nikuwe chombo, lakini wakutumika awe wewe, Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Mutawale na ukamutawale msikilizaji wangu. Baba, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu kafunike maeneo haya. Malaika wako wakashuke wakaungane nami, waungane pia na msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, na nyamanzisha Ibilisi akasikie muda na saa hii na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki wala kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Nafunga mamlaka yake yote, nafunga milango yake yote na mbinu zake zote kupitia jina la Yesu Kristo. Rimasaka, rimasaka, ramasaka, rikasaka, rimasaka, rimasaka, rakasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hauna na uwezo, hauna na mbinu za kuweza kuzuru kipindi hiki au kumzuru msikilizaji wangu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali na kunipa nafasi hii tena. Kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu, nachukua nafasi ya kuweza kuwashukuru wale wote ambao wanajitolea kwa ajili ya kutuombea. Mtoto wa Mungu, inawezekana haujawahi hata kuniona, lakini unapokea ujumbe, unasikia sauti ikakujenga, maana na umeamuru kula mara kuweza kuniombea na kuombea watumishi wa Mungu wote ambao tunaungana. Ninakushukuru sana, maana kwa wale wote wanaotuambia waziwazi, mtumishi tunakuombea, wanaojitabisha, wanaoacha kula na kunywa, wanaoelekea mlimani, maana ninaposema mlimani, wanaojitoa siku kadhalika au wiki kadhalika wakiwa kwenye maombi, wakikuwa natuombea. Nataka nikwambie kwamba nasi tunakuombea. Mungu akubariki, maana bila maombi yenu hatuwezi, bila maombi yenu siwezi. Maana yake Ibilisi na pingi kama huduma hizi hafurahie watu wanapokuwa wanafunguliwa, watu wanaposikia ujumbe wanaoendelea, Mungu anaelekeza kuwaonya na kuwaelekeza njia ya kuweza kushika katika safari ya kuelekea mbinguni. Ibilisi hawezi akakubali, hawezi kufurahia, na ndio maana anatuwinda usiku na mchana. Lakini kwa maombi yenu, kwa maombi yenu tunaendelea kusonga mbele, naye anaendelea kuaibika, Ibilisi anaendelea kuangamizwa, na Mungu anaendelea kujipa utukufu kwa watoto wake. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe, usichoke. Mungu akubariki unapotoka, unapokanyaga, unapoingia. Abariki kazi yako, abariki huduma yako, aende kupaka mafuta mabichi, akujaze nguvu mpya, na uende utuombea. Nasi tunakuombea usiku na mchana, tunaukumbuka wewe unaozidi utuombea. Na pia ninaombea wale ambao kila mara wanaendelea kuniunga mkono, wale ambao wameniunga mkono mwaka uliopita, na katika wakati huu tunapoandaa katika safari au maandalizi ya makongamano, basi ninaamini wale wote ambao moyo Roho wa Mungu alishawasemesha wanaoandaa kuniunga mkono tena pia ninasema Mungu awabariki, maana kila mara ninasema usiweze kuniunga mkono kabla hujaomba. Muombe Mungu. Kwa nini? Na Mungu, Roho wa Mungu atapousemesha na kukuelekeza kama unastahili au kuweza kuniunga mkono, uweze kuniunga mkono. Ila Roho wa Mungu akikukatalia usiweze ukafanya, maana au ukifanya unakuwa na manunguniko na sadaka yako au na msaada huo hautakuwa na mazaa mbele za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini wale wote walioniunga tena, ninazidi kuombea Mungu aende kuwajalia neema, Mungu aende kuongezea zaidi na zaidi, Mungu aende kuwa pamoja nao, Mungu aende kuwapa afya, Mungu abariki kazi ya mikono yao wanaoyafanya, na Mungu aende kuwa pamoja nao, aende kuwasaidia, aende kuwapa afya na walinde tena, awaongoze katika njia iliyo sahihi, ili na siku moja waweze kumuona Mungu uso kwa uso. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo Maana ujumbe wa leo, sisi ambao au mimi na wewe tulikubali Kristo, tukubali basi ujijenga, tujenge imani yetu juu yake, tuweke mizizi ya imani juu yake, ili wakati wa tabu au wakati wa mashambulizi, wakati wa zoruba, ili tusiweze kutikisika, ili tujue kwamba tumebonyeza mizizi ya imani yetu ndani ya Kristo. Haleluya. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu itakapotuongoza siku ya leo. Inatoa katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya pili, nitasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Manadamu, nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi isheni katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mlivyofundishwa. Muwe na shukurani tele. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena siku ya leo kutusaidia, na hasa sisi ambao tumemwamini Kristo. Wewe ambao umemwamini Kristo, ili uendelee kuwa imara na imani yako, ili imani yako ikuwe na msingi kamili ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tunaambiwa kwamba wanadamu nyinyi mumekubali, maana tumekubali kumpokea Kristo, tumekubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumekubali Kristo atembee ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Na ndio maana tunashauriwa leo, tunakabidhiwa tena, tunakumbushwa, wewe ambao umekubali Kristo, tumekubali Kristo, tukubali basi kuishi katika muungano naye, katika muungano naye. Maana tukiishi katika muungano naye, tutaiga maisha yake, tutajitenga cha kwanza na uovu na tutavaa moyo wa upendo. Haleluya. Tutajitenga na uovu, maana na tutamuona na kumpa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Leo nijiulize, wewe ukajiulize, wewe ambaye umekubali Kristo, wewe ambaye umekubali kusema Kristo atawale maisha yako, unaona kwamba ndiye nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndiye nafasi ya kwanza, au umemweka pembeni? Haleluya. Tutafakari, kila mmoja akajiulize, maana kama Kristo umemupa nafasi ya kwanza, umemupenda, umetimiza maandiko matakatifu yale yaliyo katika Injili takatifu ya Marko sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 30, ambapo tunaambiwa kwamba amri kuu tumupende Mungu kwa roho yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na tumupende jirani yetu kama tunavyojipenda. Maana ndio maana nimesema kama tumekubali kushirikiana na Kristo, ni lazima Kristo awe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu. Kila mara tumuone kama ndiye nafasi ya kwanza, na tukuwe na upendo, tumujali mwingine jirani yetu, ndugu yetu, tuwe na huruma, tuvale moyo wa huruma, maana moyo wa upendo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni ndiyo maisha ya watoto wa Mungu, maana tunaolifanya limkabidhi utukufu Mwenyezi Mungu. Nitafakari basi, mimi ambaye nimekubali Kristo, wewe ambaye umesema umekubali Kristo, unasema kwamba leo Kristo ndiye anaishi ndani yako. Tazama, tazama unaoyafanya, unalolifanya lote linampa utukufu Mwenyezi Mungu. Maana maandiko matakatifu nasema katika waraka wa Korinto ile sura ya 10 mstari wa 31, kila tunaolifanya, ikiwa ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Maana nitafakari, ikiwa Kristo nina maisha yangu ameungana na Kristo, kama neno la Mungu ambavyo imesema, ni lazima ninalolifanya lote limupe utukufu Mwenyezi Mungu. Maana ukikuta unaolifanya limupe utukufu Mwenyezi Mungu, litamupa utukufu Ibilisi. Utakuwa umeungana na Kristo.
Utasema na ninaungana na Kristo lakini uongo sitaacha. Ninaungana na Kristo, nimekubali, lakini uzinzi siache. Utasema nimeungana na Kristo lakini wizi siache. Utasema nimeungana na Kristo lakini sitaacha usengenyaji, jaruzi siache, majivuno siache, kiburi sitaacha. Lakini nasema ninaungana na Kristo, itakuwa ni uongo, uuaji, ubaguzi wa kabila, wa mkoa, wa nchi, kukula rushwa siachi, lakini naelekea kanisani ninasema mimi ni Mkristo. Leo ninakwambia mtoto wa Mungu, kama umekubali kuwa Mkristo, kama umekubali kuungana na Kristo, basi kubali kubadilisha maisha yako. Kubali Kristo atawale maisha yako. Kubali kumwona Kristo unapotembea, unapokaa, unapolala, unapokuwa kazini, unapokuwa ndani ya gari yako, unapokuwa shambani, unapokuwa barabarani, uone Yesu anatembea pamoja na wewe, uone kama Yesu imo ndani yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ndio maisha mpendezayo Kristo, ndio maisha Bwana anayohitaji kwetu. Na ndio maana anatuambia kwamba muwe na mizizi ndani yake, tuwe na mizizi ndani yake. Niwe na mizizi, imani yangu ikakuwe na msimamo ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Sio kwamba leo nikuwa na furaha ninasema Yesu namuinua na mshukuru kwa sababu nimefanikiwa, kwa sababu nimepata kazi, kwa sababu nimepata mchumba mwema, kwa sababu shida yangu imemalizika, kesi yangu mahakamani imemalizika, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na wakati wa taabu napo unasimama namna gani? Wakati changamoto nao kujia, wakati nao majaribu nao kuja kwako, unasimama namna gani? Unamshukuru Mwenyezi Mungu au unanungunika? Haleluya! Kila mmoja katafakari, kila mmoja katafakari, maana tunaomba kuweka imani yetu, kuweka mizizi ya imani ndani ya Kristo. Tujijenge juu ya Kristo ambaye yeye ni jiwe, ambaye yeye ni munara wa ukweli. Wakati wa zoruba, wakati wa tabu, wakati wa mashambulizi, ili tuweze kuwa imara tena ndani ya Kristo, ili tuweze kujua kwamba tuna Mungu anayotupigania, tuna ambaye aliyotupenda, tuna ule ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima ujumbe wako uhubiriwe. Ni lazima imani yako ina mizizi ndani ya Kristo, au ni kwa jina tu? Unaona wengine wanasema mimi nimempokea Kristo, mimi ni Mkristo, nimebatizwa, nimefanya kila kitu, nimepata kipramara, nimeolewa, nimefunga ndoa. Au wengine wanasema kwamba nimeokoka, lakini kwa mdomo tu, matendo. Leo ninakutangazia, onesha kama Kristo anaishi pamoja na wewe kwa imani yako. Mahali ulipo, umevaa upendo ule wa Kristo, umevaa huruma ile ya Kristo, umevaa unyenyekevu ule wa Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Huu ni ujumbe ambao ninauleta kwa yule ambaye amekubali, nimekubali Kristo, lakini ikiwa ni kwa midomo tu itakuwa ni bure. Ni vyepesi kusema nimeokoka, ni vyepesi kusema mimi ni Mkristo, mimi ninampenda Yesu, lakini kwa mdomo ni vyepesi. Pela katika matendo. Unayonisikia, ikiwa Kristo alikuwa na upendo na ukaonesha upendo, Kristo alikuwa na unyenyekevu, uoneshe unyenyekevu. Alikuwa anajitoa, alikuwa naomba, na wewe uombe. Alikuwa na kesha, alikuwa naenda mlimani kakesha naomba, na wewe tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kuomba. Ingia ndani ya hekaluni, nyumba mwako, omba, chukua muda wa kumwabudu na kumtukuza, wa kumuhimidi, maana Kristo alimuinua Baba wa mbinguni, na ukamuinue, ukamtukuze. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ninaomba ujumbe usaidie mtoto wa Mungu siku ya leo kujua kwamba tukiungana na Kristo lazima tufanane naye, tutende matendo aliyoyatenda.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Imani katawale, imani katika wakati wa shida na tabu. Na ndio maana nimekwisha sema tunasimamaje wakati wa tabu, wakati tunaoingiliwa na changamoto, ushambulizi fulani, tunasema Mungu wetu iko wapi? Tunavua, unakuwa umevaa msalaba, unavua, unaanza kukimbia mganga wa kienyeji, unaanza kusema pana. Biblia unaiweka sehemu, unasema huyu Mungu hawezi kanisaidia, hawezi kanisaidia, huyu Mungu hawezi tena. Unakuwa na umevaa unaitoa, unasema hawezi tena Mungu kunisaidia, lakini unakimbilia mizizi, unakimbilia mizizi kama itakuweza kukusaidia, kama mizizi itakupa mume, kama mizizi itakupa kazi, kama mizizi itakupa mtoto, kama mizizi itainua duka lako, itainua kampani yako, itakuletea cheo heshima ndani katika utumishi wako. Mizizi unamwacha Mungu aliyo hai. Baadaye ndipo unaona ushambulizi, unaona kuna kitu kimebadilika, unakuwa na mastresi. Na wengi hata kama wanajiua, wengine wanajinyonga, wanajiua. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Leo unasema nini? Unakubali kuweka mizizi ndani ya Kristo. Unakubali kuwa na shukurani tele wakati wa tabu, wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati wa zoruba, wakati wa amani. Unaona kama Kristo yeye, acha tawale maisha yangu, acha tawale maisha yako, acha kuwe pamoja na wewe, acha andamane na wewe, acha kule pamoja na wewe, acha tembee pamoja na wewe, acha fanye huduma pamoja na wewe, acha mahali popote unapokuwa uone Kristo ameandamana na wewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba mtoto wa Mungu, imani yake kaongezeke baba, imani yake kaongezeke kijana, imani yake kaongezeke binti, imani yake kaongezeke mama. Umuone Kristo, maisha tele ndani ya Kristo, uone Kristo akitawala maisha yako. Haleluya. Basi ninaamini kwamba yule ambaye amesikia ujumbe ukakusaidie katika imani yako, ili kuendelea kusonga mbele, ili kuendelea kumupa nafasi Kristo, ili kuendelea kubonyeza mizizi ndani yake, ili wakati wa tabu, wakati wa ukame, ili uendelee kutoa matunda, uendelee kuzaa matunda, uendelee kuzaa matunda, maana umeweka imani yako, umeinua imani yako ndani ya Kristo aliyo na imani. Haleluya! Unakubali siku ya leo, unakubali kubadilisha maisha yako ya Ukristo, unakubali kubadilisha kusipokuwa Mkristo kwa jina, na ili kwa vitendo uonekane, ukashike, ukaike Kristo mwenyewe. Haleluya! Na ndipo maisha yakatabadilika, maisha yakatabadilika, maisha yakatabadilika. Narudia usema tena, maisha yakatabadilika. Maana umeishi muda mrefu, kama jana nilivyosema, maisha ya mchanganyiko. Umetegemea mabwana mawili, umetegemea njia mbili, umekuwa nasema huyu Mungu anaweza waweze. Umeishi maisha ya mashaka. Ninakuombea imani yake inuke tena, uweke imani tena ndani ya Kristo, ujue kama unaomtegemea ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Hakika kuna jambo linalomshinda. Haleluya! Hajawaaibisha waliomtegemea tangu kizazi na hata kizazi. Tumusifu Yesu Kristo. Naomba ya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu, na akae ndani ya moyo wako, aendelee kukujenga tele, ili imani yake inuke. Amina. Namuomba Roho Mtakatifu mwaminifu, ewe Roho Mtakatifu mwalimu, nakusihi katika muda na saa hii uende kumfundisha msikilizaji wangu maisha ya ukweli katika muungano na Kristo, maisha ya kuwa na shukurani tele, maisha ya imani kwa kumshukuru Mungu wakati wote, wakati wa zoruba, wa shida, wa matatizo na wakati wa furaha, wakati wa mafanikio. Waende kuona kama yeye ndio Bwana na Mwokozi.
Imani na kuponyeza imani ndani yake, imani kuweka mizizi ndani ya Kristo ili waweze kumshambulia yule mwovu shetani. Wakati wa mashambulio waweze kuwa imara na kuungana na Kristo, waweze kuvaa moyo yule ambaye Kristo amevaa, wamupe nafasi ya kwanza na wavale moyo wake wa huruma, moyo wa upendo. Asante Roho Mtakatifu, najua wewe ni mwaminifu, utaenda kufundisha mmoja baada ya mwingine. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ni wakati mwingine unaokwenda kumwambia, unakubali kumwambia Kristo, niguse tena, niumbie moyo mpya, maana nimejisahau, nimeisha maisha ya mchanganyiko, nimeisha maisha ya mchanganyiko. Mwambie, unakubali kumwambia niguse tena, ukinigusa nitakuwa salama. Nimejisahau, nimeishi maisha ya mchanganyiko, maisha yangu yamekuwa ya mchanganyiko, nimejisahau. Mwambie leo akuguse, mwambie Yesu, njoo ndani yangu, njoo unifanye kiumbe kipya. Nimeelewa, nimeisikia neno lako na neno lako imenigusa, imenigusa. Nimejigundua kwamba mimi ni Mkristo wa mdomo, mimi ni Mkristo kwa mdomo tu, lakini sio kuweka mizizi ndani yako. Leo ninakuhitaji ubadilishe maisha yangu, ewe nikuwe Mkristo anaostahili mbele ya uso wako, anaostahili mbele zako, aliyoweka imani, aliyobonyeza imani kama mizizi ndani yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mwambie basi akuguse, na leo akikugusa utakuwa salama. Ninakuombea wewe uliokuwa na mchanganyiko, wewe ulikuwa unatembelea njia mbili, uliokuwa unatembelea njia mbili, ili leo akuguse. Kubali Yesu akuguse, akuumbie moyo mpya, uweze kuwa salama wakati unaobakiza kuishi. Ukabidhi Yesu maisha yako, waujui muda ambao unabakiza. Kubali kumpa Yesu maisha yako, kubali ubadilika, kubali kuwa Mkristo wa ukweli katika roho na ukweli. Mwambie Yesu, niguse, nitakuwa salama. Na Yesu atakugusa, na Yesu atakuumbia moyo mpya, na Yesu atauondoa moyo uliokuwa kama jiwe na kujaze moyo mpya. Haleluya! Ninaomba Yesu akupe moyo mpya, mtoto wa Mungu. Naomba Yesu akubadilishe, abadilishe maisha yako. Ndiyo Baba, Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninamleta msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia ambaye ameguswa na neno hili, ujumbe wa siku ya leo, maana ameisha maisha ya mchanganyiko, ameisha maisha ya ukosa matumaini kwako, lakini leo neno la leo imemchoma, imemgusa ndani ya mioyo wake, amekubali kubadilika. Ameisha maisha ya njia mbili, maisha ya kupenda au kupenda na upenda fedha, maisha ya kupenda na upenda utama na upenda uzinzi, uasherati, maisha ya ukupenda na kupenda wizi, kupenda majivuno, kiburi, kudharau wengine, jaruzi na mambo mengine, kula rushwa, ubaguzi wa kabila. Lakini leo amesikitika na leo amekwambia mgusa atakuwa salama. Bwana Yesu sinyamanze kimya. Mtoto wake na ukulilia anasema nakubali ubadilika, anakubali kukutegemea wewe peke, anakubali ukuona wakati wa furaha na wakati wa taabu. Atarudisha shukurani kwako Baba Jehova. Baba, usinyamanze kimya. Basi naomba ukamuguse, na ukimugusa muda na saa hii aweze kuwa salama, aweze kuwa na muungano wa sahihi kabisa na wewe. Ramasaka litarabasaka robaramama ribaramama robaramama sika rikasaka ramasaka romokosaka ribaramama masaka ribaramama masaka. Gusa moyo wa msikilizaji wangu, gusa mmoja baada ya mwingine, gusa ambaye amejiweka salama, ambaye Naomba ukamguse Yesu leo, ikiwe siku yake, aone fadhili zako Bwana. Muguse, mumbie moyo mpya, mumbie moyo mpya, maana amesikitika, amelia, amekuwa ameungana, amefanya Ukristo wa mchanganyiko, amekuwa mchanganyiko, ametembea katika njia mbili, lakini leo ameamuru kwa moyo wake, ameamuru kwa mdomo wake, amesema na mdomo wake. Yesu mguse na atakuwa salama siku ya leo, atakuwa kiumbe kipya, atakuwa kiumbe kipya. Ya kale yameisha, ya kale yamekwisha kabisa. Arabasaka ritarabasaka rabasaka ritarabasaka ritarabasaka rabasaka, ya kale yamekwisha na mapya yameingia. Apokee upya, apokee moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa hekima, moyo wa furaha, moyo wa shukurani. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu, maana mkono wako upunguliwe, unawaweka, unawaamusha waliolala, unawasimamisha tena, unawaamusha walioregea. Asante kwa ambao tena umewaamusha tena, unaenda kukutana nao, unaenda kubadilisha maisha yao. Asante Roho wa Mungu, asante Bwana Yesu. Basi na muda na saa hii tunaenda kuombea tena, tunaombea walio wajazito. Katika muda na saa hii kuwa ni mjazito, basi weka mkono wako, shika mikono yako yote kwenye tumbo lako, na walio watasa, maana maandiko yanasema kwamba Yesu aliahidi, Mungu aliahidi kwamba haitakuwepo tena mtasa au akupromosha mimba. Tunaweka walio wagonjwa mbele zako Mwenyezi Mungu. Acha tuwalete walio wajazito wanaelekea kujifungua kati ya muda na saa hii, ambao wanakaribia kujifungua, ambao alikuwa anapromosha mimba, lakini muda na saa hii pepo ya upromosha imenyang'anywa, ufalme wako umenyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ukuwe pamoja na mjamzito huyo, uwe pamoja na mama huyo aliyokuwa na hofu na woga, maana kwa sababu yale aliyomfikia, maana mtoto wa kwanza imeporomoka mimba, na wa pili ukaporomoka, na mimba ya tatu, na mimba ambako nayo Bwana katika muda na saa hii anakuwa na hofu, anakuwa na woga, lakini leo ukamjaza imani tena, ajue kwamba muumbaji ni wewe. Maana rekurabasaka ritarabasaka ritarabasaka rabasaka ritarabasaka, ufalme wa Ibilisi wa kupromosha mimba, pepo ya kupromosha mimba amenyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, amenyang'anywa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa ambao katika muda na saa hii haijalishi ametajwa kama mtoto yuko sawa ndani ya tumbo lake. Bwana usinyamanze kimya. Mdakta wa wadakta ni wewe Bwana. Ninatamka uhai juu ya mtoto huyo na juu ya mzazi huyo. Natamka uzima, aweze kujifungua salama, aweze kuna mtoto wake. Asante Mungu wetu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Bwana Yesu. Gusa, endelea kugusa wanaofanyizwa operation katika muda na saa hii. Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Bwana, funika madaktari wanaowafanyizia operation. Naomba ukabadilishe ukafanya operation katika kupitia madaktari hao. Funika vyombo wanavyovitumia, na funika chumba yo kwa damu yako Bwana Yesu, na funika kitanda nacho kilalia kwa damu ya Yesu, na funika Bwana, we ukahusiki na operation hiyo. Na katara kabisa mipango ya yule mwovu shetani aliyokuwa amepanga juu ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo, na mwaramasaka limakasa kuromokosaka ananyang'anywa kwa jina la Yesu. Maana natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima. Asante Bwana Yesu. Ninaenda kuwaleta watoto wako ambaye muda na saa hii waliowatasa. Yesu ulisema atakuwepo mtasa na upromosha mimba. Mtawale, fungua kizazi cha mama huyo, fungua Bwana Yesu. Haijakuwa kama ni gari ya ushirikina, ninafungua kwa damu ya Yesu. Vilivyozikwa vinafufuliwa, Ninawaachilia mkono wako Bwana Yesu, usinyamanze kimya. Mama huyu amekulilia muda mrefu, anatoa machozi, amekata matumaini, lakini kwako, kwa neno lako Bwana, kuna matumaini, kuna matumaini, maana wewe hujashindwa na jambo lolote. Warabasaka rita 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 rabada odorobabababasaka rita rabababababa, kamba za ule mwovu shetani, kamba za vizuizi Bwana zikakatike, zikakatike kwa jina la Yesu. Kizazi kifunguke. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninawaleta watoto wako muda na sai walio wagonjwa, ambao wanatesewa na magonjwa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifafa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, magonjwa ya nyakati, ambao mafua yamefungwa, ambao vichwa inaumiza, miguu, tumbo, rubavuni, viuno, achilia mkono wako Bwana Yesu. Naomba Bwana Yesu kaguse, gusa mmoja baada ya mwingine, gusa ziwa ya mama huyo, gusa rubavu wa baba huyo, gusa tumbo ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, gusa mtoto huyo, gusa mahala palipo hospitalini, gusa mahala ipo nyumbani, gusa mahala ambapo amekaa, mahala ambapo muda na sahihi. Bwana akutane na wewe. Tazama ameshika na mkono wake, tazama amemwekea mkono mwingine mgonjwa, akitegemea Bwana damu yako. Rabasa rita rabasa karikasa kuromokosaka rimamamakasaka rikosaka rita rababababasaka ribabababasaka. Mkono wako Bwana Yesu ende ugusa, mkono wako ende uteketeza magonjwa, uteketeze kansa hiyo, uteketeze, uteketeze ukimwi huyo. Badilisha damu ya mama huyo, badilisha damu, maana amekubali kuamini wewe Kristo, amekubali kabisa maisha. Bwana usinyamanze kimya, ukiwe sadaka yako Jehova Jire, kwa sababu ya utukufu wako Mungu. Asante Yesu, enda kugusa, nyosha miguu ya mama huyo, nyosha miguu ya baba huyo, teketeza maumivu, teketeza moto unaowaka ndani yake, ndani ya mwili wake, ndani ya kichwa chake, mafua akafunguke, mafua akaachilie, magonjwa ya nyakati agatoweke. Risaka rabasaka risarabarabasa borotorobarasaka obabababasaka riterabasaka. Kwa jina la Yesu natangaza uzima, ninaachilia uzima juu yako, ninaachilia uzima juu yako baba, mama, kijana, binti, mtoto huyo, naachilia uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watoto wako, wape amani wanahitaji amani, wasaidie wanahitaji kazi, wasaidie wanahitaji Bwana. Asante Jehova, wape amani wanahitaji amani kazini, wanahitaji amani juu ya wajirani wao, wachilia amani Bwana. Unaitwa Shalome, Mungu wa amani, basi wapokee amani kutoka kwako. Mjalie kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Bwana, tunaomba kwa machache na wewe unajibu kwa wingi, na ndio maana nimeomba kwa machache, ila ujibu wewe unajibu na yale ambayo hatujayataja. Naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, basi ambao amenipa nafasi hii. Nikutakia weekend njema, weekend ya amani. Ubarikiwe sana, ubarikiwe katika safari yako tena, ubarikiwe unapokaa pamoja na familia yako. Mungu awe pamoja nanyi. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mungu alinde safari zako unaposafiri. Damu ya Yesu kanyunyuzie, ifunike chombo unachokitumia unapopita, unapoingia, unapokanyaga na vyombo vyote unavyovitumia kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, nami ninakupenda. Uwe na weekend njema, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali. Ubarikiwe sana, kwa heri.